Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, ndugu wapenzi watazamaji wa Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya. Kwanza fursa hii ya mwanzo naitenga kwa ajili ya kumpa sifa na shukurani yeye Maulana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Pili, namwombea rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedari wa umma, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Basi tena ni siku nyingine tena Allah Tabaraka wa Taala kwa mapenzi yake tena ameweza kutujalia nafasi kama hii, kutupa uhai na pia vile vile afya, ili sisi tuweze kulingania kalima hii ya la ilaha illallah, kwa maana umma huu ni ummatu da'wa, na pale Allah aliposema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi ila al-akhir al-aya, ya kwamba sisi ndio umma bora kushinda umma zote zilizozishwa ulimwenguni. Kwa hivyo nakuomba ndugu mtazamaji kuwa tayari kuandamana na mimi ama na sisi ili tuweze kuwafikishia ujumbe wale ambao kwamba pengine hawajabahatika kupata ujumbe huu. Kwa hiyo mwendo wetu unaanza sasa hivi tuko katika mji wa roadblock katika mji wa Eldoret, na lengo na maksadi ni kupatana na ndugu zetu na rafiki zetu kuweza kuwasalimia na kujuana ili tuweze kujuliana hali. Mzee wangu habari? Ndio. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani mzee?
Naitwa Joseph Kamau.
Joseph Kamau, ohoro waku?
Mwega.
Gutire na bara.
Ya.
Ni thayo fio. Asante sana Kamau, mimi nashiriki na Uislamu. Sijui unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Kwa Mkristo sio hatia. Qur'an nasemaje kuhusu Wakristo? Qur'ani 5:82, hebu nisomee. Sura
Tano tano
Qur'an 5:82 inasemaje? Qur'ani 5:82.
Upande wa Biblia sielewi kidogo.
Nataka usomee kidogo tu uangalie ujue Wakristo ni kina nani.
tano 82.
Yes, Nasemaje? Sogea.
5:82 inasema hivi: hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu na Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu na wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni Mayahudi.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni.
Tulia, tulia. Utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanasema wao ni kina nani?
Mm.
Wakristo. Unaona eh?
Wakristo.
Kumbe Wakristo na Waislamu ni marafiki, kweli si kweli?
Mm, ni kweli.
Hivyo ndivyo Qur'an ilivyosema. Sasa ndugu yangu, usiwe kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 16 nasema, japokuwa ni Mkristo usione haya. Yaani kwa kuwa ni Mkristo usinione haya mimi Muislamu. Kwa hivyo leo na swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
Ah, sina swali.
Naam.
Yeah.
Basi hawana swali yote kuuliza Waislamu. Ningependa tuweze kwenda mbele, tuweze kupatana na baadhi ya ndugu zetu, tusalimiane, tujuane. Asante sana. Asalamu alaykum. Habari ya kushinda?
Nzuri.
Ndio, mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Unaitwa nani?
Jackton.
Jackton. Ni vizuri kujuana. Unajua sote ni watu wa Mungu na Mungu alituumba sisi kutokana na asili moja, asili ya baba yetu Adamu na mama yetu Hawa. Kwa hivyo sisi sote ni kitu kimoja, ni kitu ambacho kwamba ni kimoja. Sawa sawa. Asante sana. Leo nina fursa nzuri ya kuweza kutembea katika sehemu hii na nimekutana na wewe, nimefurahi sana. Jackton, sio?
Yeah.
Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki? Asante sana. Kuna baadhi ya watu husema ya kwamba Uislamu na Katoliki inafanana. Kuna baadhi ya watu husema Ukatoliki ndio dini ya kwanza, alafu Uislamu. Wanapenda kusema hivyo. Hata unasema hivyo ama vipi?
Mhm.
Asante sana. Mimi wazazi wangu asilia yao kabisa, wazazi wao walikuwa ni Wakatoliki. Na nilipokuwa naingia katika nyumba yao kulikuwa na sanamu aina mbalimbali, kulikuwa na msalaba amepigiliwa Yesu msumari, kulikuwa na sanamu ambayo kwa rozari.
Rosari. Eh.
Asante sana. Je, wewe katika sehemu ya ibada ama katika sehemu ya ibada ambayo kwamba ni kanisa la Kikatoliki, je, kuna sanamu ya aina yoyote
Yeah.
ya Josefu, ya Maria?
Yeah, Maria.
Asante sana. Hebu kuna kitabu kimoja hapa ningependa kijana nisomee hapa kidogo. Ifungulie kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Kutoka kitabu cha Kutoka 20
Alafu mic iko mbali kidogo, eh?
Mstari wa kwanza msoma.
Mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana na Mungu wako
Akasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako, sio na mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Endelea.
Haya, na inaendelea na kusema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Simama tu juu, simama juu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ikiwa Mungu amekataza jambo na lile jambo ukalisisitiza kulifanya ama ukaamua kulifanya, je, Mungu utakuwa radhi na Mungu kweli?
Hapana.
Unaona eh? Kwa hivyo ikiwa katika sehemu za ibada ambapo kuna abudiwa Mungu ukawa kuna sanamu ya Yesu ama sanamu ya Yusufu ama sanamu ya Maria, basi ni makosa, kwa maana Mungu tayari amesema, yani Mungu anasema usichonge sanamu ya aina yote. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo tunapata katika kanisa la Katoliki kuna kosa la kwanza ambalo kwamba ni kuchonga sanamu na kuweka katika nyumba ya ibada, sivyo?
Eh.
Asante sana. Je, katika kanisa Katoliki mimi sana sana usikie kuna sala ya Maria. Nilikuwa nikiona yule mamangu anapiga magoti katika ile sanamu ya Maria pale, anaanza kusema maneno kama hivi anavyosema, anasema hivi: salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu tumbo lako, wewe na Yesu mzao tumbo lako amefanyaje?
Umejaa neema. Eh, wanawake wote
Amebarikiwa.
Kiwa.
Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Tunasema ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, kati ya Maria na Mungu aliyemuumba mwenzake nani?
Mungu.
Je, yawezekana Maria kuwa mama ya Mungu au Maria kaumbwa na Mungu?
Hapana.
Yeah.
Mm.
Wewe unaonaje?
Maria kaumbwa na Mungu.
Asante sana. Unaona kosa la pili hilo ya kwamba Maria kaumbwa na Mungu na watu wanasema ya kwamba Mungu Maria ni mama ya Mungu. Unaona kosa la pili. Kosa la tatu pia vile vile watu hunywa damu ya Yesu na pia vile vile ule mwili wake. Ni kweli ama si kweli?
Katika Catholic. Si sakramenti.
Sasa mimi usikie ndio mwili wa Yesu sakramenti yenyewe.
Mm.
Na pia vile vile nasikia kuna damu ya Yesu watu wanakunywa.
Mm.
Lakini sasa wewe divai vipi?
Wine hiyo.
Divai.
Eh,
Sasa hebu sikia Mwanzo 9:20.
Mwanzo 9:20.
20.
Mwanzo 9:20.
Mwanzo 9:20 nasemaje?
Mwanzo 9:20 inasema hivi. Haya, inasema hivi: Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Siname sana, niko tu juu. Kumbe Nuhu alipokuwa mkulima, baada ya Nuhu kuwa mkulima, akanywa divai akafanyaje?
akalewa.
Kumbe ukinywa divai utafanyaje?
Utalewa.
Asante sana. Kumbe nyinyi kanisani mnakunywa nini?
Pombe.
Pombe. Unaona ni hatari sana, kwa maana ikiwa watu wote katika watu wote waanze kunywa pombe na wako kwenye kanisa, hapo kutakuwa ni vita hapo.
Kanisa. Kazi ya Mungu. Eh.
Huyu mwingine atasema wewe pastor, wewe usituletee bana.
Mjinga eh. Ni kweli, hamtaelewana.
Si kweli? Sasa ndugu yangu, mimi natambua ama nafahamu ni kwamba Nabii Isa, Yesu tunamuita Nabii Isa, na Mariamu alimpata Yesu kwa uwezo wa Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Kweli si kweli? Ndio Qur'an nasema 19 mstari wa 19.
Ni kweli.
Qur'an 19 mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19 inasema hivi.
Unasemaje?
Mstari wa 19.
Inuka tu kidogo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Malaika ndiyo anamwambia Mariamu, si mwanadamu, sio Yusufu wala si mwanadamu wa kawaida. Anamwambia Mariamu, ule malaika anamwambia Mariamu, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Mwana mtakatifu katika lugha ya Kiarabu ameitwa Gulaman Zakia. Katika sifa ambayo kwamba ametukuzwa Yesu katika vitabu vyote, Qur'an imemtukuza zaidi, imemuita mwana mtakatifu. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa mjeuri, mpaka wakati mmoja Yesu yuko hekaluni anafundisha, wazazi wake wakamtafuta wakampata. Basi katika hali ya kumwambia, akamwita mamake mwanamke. Akamwita mamake nani?
Mwanamke.
Je, wewe unaona ni saundi nzuri pengine mtu kumuita mamake?
Mwanamke hapana. Eh.
Sasa Qur'an inasema Yesu katika 19, hebu tuangalie inasemaje? 19:30 Qur'ani.
19:30. 19:30.
Usiname sana.
19:30 inasema hivi: Yule mtoto akasema,
Nasemaje? Sasa Yesu akiwa mtoto wa siku moja anasemaje?
hakika mimi nimi mja wa Mwenyezi Mungu.
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Haya, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu.
Endelea. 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 Unaona sasa ndugu yangu, Qur'ani inasema kwamba Yesu anasema alipokuwa mtoto mdogo, madamu Mungu amemuhusia sala na zaka madamu ni hai, na pia vile vile Mungu hakumfanya kuwa mjeuri muovu.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo Qur'ani imempa sifa ambayo kwamba sifa hiyo Biblia haikumpa.
Mhm.
Mara Yesu anatukana watu anamwambia, anaambiwa sijui nani, Herode anasema kitu fulani, anamwambia mwambie huyo mbweha. Anamuita Herode mbweha. Unaona bana?
Mm.
Si makosa.
Mm.
Biblia na Biblia unaona, lakini Qur'ani sisi Waislamu tumempa Yesu sifa ambazo kwamba zinastahili mtu, zinastahili nabii kupatiwa. Unaona? Sasa katika mambo ambayo kwamba unayafahamu, je, ungependa pengine kuona swali yote kuhusu mambo na Uislamu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Asante sana. Je, mimi nina swali fupi ningependa kukuuliza. Je, wewe dini yako ni Mkristo Mkatoliki? Sawa sawa. Katika Ukatoliki unamfuata nani? Ama wewe ni mfuasi wa nani?
Okay, mimi nafuata wazazi tu, lakini mimi mwenyewe bado sijaamua dini yangu.
Okay, asante.
Eh,
Yaani huyu ndugu yangu anafuata wazazi lakini hajaamua mwenyewe. Qur'ani sura ya pili aya 170. Qur'ani sura ya pili aya 170.
170.
Qur'ani pili 270.
270 inasema hivi, na wanapoambiwa Bismillahirrahmanirrahim, na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Inuka tu Bismillahirrahmanirrahim. Kuna watu wanapoambiwa wafuateni Mwenyezi Mungu kama wewe unasema tutafuata wale waliokuta nao kina nani?
Wazazi.
Wazazi. Sasa Mungu anakuuliza swali wewe.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu.
Sasa unaulizwa swali, je, yawezekana ya kwamba mama yako pengine alikuwa afahamu chochote au baba yako alikuwa afahamu chochote? Je, wewe utamfuata tu?
Hapana.
Sasa hebu angalia mama yako na babako wazazi. 15:18 wa Korintho wa kwanza. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Wewe unasema ya kwamba wazazi utafuata wazazi. Wewe bado hujaamua dini yako. Sasa wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Unaona bana ndugu yangu? Sasa sikiza Wakorintho wa kwanza 15:18.
15:18
Wazazi wake kama walikuwa wamepotea, je, atawafuata tu? Yasemaje?
inasema hivi
Inuka.
15:18 inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Tulia. Hapo nao Wakristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Na wazazi wako dini gani?
Wakristo walipotea?
Kumbe walifanyaje? Je, utawafuata tu?
Hapana.
Sasa inabidi wewe 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasemaje?
3:19 Qur'an.
Songea songea tu karibu ndugu yangu.
Unajua mimi watoto wangu ni Waislamu.
Watoto wako ni Waislamu, mama yao wewe.
Eh, Muislamu. Ah,
Wewe leo unakuwa Muislamu, hakuna cha kutungoji. Hata hiyo masharubu yako tu inapendeza tu unaona. Suna na suna nzuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ala, kumbe bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Muislamu.
Sasa wewe unataka kufuata wazazi uende jahanamu.
Hai, hapana.
Utabidi uende katika Uislamu. Sasa na kuwa Muislamu haikuhitaji wewe sijui kuingizwa kwenye maji, haikuhitaji wewe kupelekwa chini ya bendera, haihitaji wewe kung'olewa meno sita za juu kama hapa kuna baadhi ya ndugu zetu
Mm. Eh, wale Legio Maria eh, chini sijui na juu.
Maria wanang'olewa chini ya majuu. Yaani meno sita, just imagine.
Eh, mm,
Unaona? Haya, kuna watu kutoka Turkana wanachanjwa chanjwa chanjwa, watu kutoka South Sudan wanachanjwa miili yao yote.
eh,
Sasa maandiko yanasema vizuri. Je, wewe unahitaji paradiso ama uhitaji?
nahitaji.
Sasa basi kusilimu haikuhitaji wewe tuende mbali, ni hapa tu. Narudia maneno machache nyuma yangu. Haya maneno ni kukiri na kukana ya kwamba miungu yote haina faida, haina uwezo, bali anaye uwezo ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Basi wewe unakuwa Muislamu, na Muhammad ni mtume wake, Ibrahim ni mtume wake, Musa ni mtume wake, na manabii wote sisi Waislamu tunawaamini. Basi hapo tayari, unaona si kazi rahisi tu.
Mm, mm,
Sasa tutarudia maneno nyuma yangu ili tuweze kumaliza tu leo leo, na Mungu akubariki. Na ukienda nyumbani mwambie mke wangu, mimi leo nimekwenda nikakutana na Waislamu wanahubiri Na amenihubiria basi nimeamua kuliko mambo mengi ni wetu Muislamu.
Na naweza pata wapi kanzu? Unajua mimi nakuwa nimeamua, naambia marafiki zangu mniletee kanzu wataki.
Kanzu utakutafutia kanzu, wacha niangalie urefu wako, sijui kama kanzu
Eh? Eh. Alafu chukue namba yangu. Ah, sasa si mimi nitaka kuingia.
yeye anapenda kanzu.
Eh.
Sasa ngoja, nasikiza kidogo.
Bora tu roho.
Wewe una kanzu nyumbani?
Mi niko nazo lakini mbali.
Wewe siwezi Muislamu?
Niko nazo lakini ziko mbali.
Yes, uko mbali. Sasa tutamtafutia huyu kanzu, hata kama tujatoka, tutakutafutia kanzu angalau upate kanzu moja.
Eh. Eh.
Unaona eh? Kwa maana anapenda, unajua yeye amependa kusilimu na katika hali ya kusilimu anapenda avae pia kanzu.
Eh, kama Muislamu siku ya Friday.
Hataki yeye ehe, siku ya Friday hivi ndio.
Eh. Eh.
Sasa jaribu kuangalia, na hata kama nienda chukua namba yako, lakini natafuta kanzu utapata inshallah.
Eh, utaniletea eh.
Sasa kwa hivyo wewe kuanzia leo ni ndugu yetu.
Mhm.
Ukiwa ndugu yetu kuanzia leo ni kwamba umekubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa maana mauti ya baktatan, mauti inakuja ghafla, kifo inakuja ghafla. Unaweza kuwa unasema kweli umeamini na ikawa pengine una sita sita, acha nisilimu kesho makesho kutwa, ukitoka pale ikawa ndio mauti yako na ikawa unaenda jahanamu.
Na ndio inakupata.
Kwa hivyo mimi nataka uweke kidole chako cha shahada hivi, ehe, hivyo sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Kidole nini? Bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu ala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
anna Muhammad rasulullahi. Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Mwenyezi Mungu.
Tayari wewe ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo maneno sina haja ya kupatia mambo mengi. Pengine unajua kuna baadhi ya watu ambao kwamba wakinini, kuna watu, kuna sehemu nchi fulani niliwahi kuona watu ili wapate ubatizo wanakatwa kidole kimoja, wengine wanapita chini ya bendera, wengine wanaruka moto. Hizi katika Uislamu ni kutaja mambo mawili tu. Ndio kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10 nasemaje? Nimdhibitie katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10. Kanzu inshallah mimi nafanya bidii kabla ya kutoka hapa, nitakuchukua namba, usiwe na wasiwasi.
Bana, namba yako uchukue namba yangu.
Nachukua namba yako kabla sijaondoka, gari letu liko pale. Alafu
Tuone vile tutafanya.
kanzu itapatikana tena hata si moja, kanzu mingi tu itapatikana kanzu zaidi.
Haya.
Kwanza kabla hujasomewa katika majina ya Kiislamu kuna jina gani au kuna majina gani unapenda pengine?
Hata ndugu yangu ni Muislamu, anaitwa Mohamed Fataki.
Muhammad Fataki anatoka wapi?
Nyumbani Kakamega.
Oh, Kakamega. Ala, Kakamega pale kuna Rambi, sijui kuna wapi pale
Lurambi, kuna Malemba.
Malemba. Sasa pale Malemba kuna marafiki zangu wengi. Kuna mhubiri mmoja anaitwa nani pale, Muhammad nani pale. Pia alikuwa kutoka Malemba. Dada zangu karibuni sana. Sasa katika unapenda nini gani yani unapenda Haji nani sasa?
Jina Haji. Hiyo ingine wewe nipe.
Wacha niseme Haji Isa. Jina lako nyumbani ya nyumbani ya ushago.
Hiyo yenye nilipewa Jackton Etemesi.
Temesi. Sasa wewe utaitwa Isa, utaitwa Haji Isa Temesi.
Haji Isa.
Nakumbuka unajua napokuita Haji Isa ama kuna haji mmoja alikuwa kule Kisumu, alikuwa mtu mja mwema sana, alikuwa mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye kwamba anapenda kutoa sadaka, anapenda kufanya khairi nyingi, lakini Mungu akamchukua. Anaitwa Haji Isa, alikuwa na matanisa pale katika hoteli yake. Ni mtu mwema sana. Kwa hivyo umechukua jina Haji Isa Mata
Haji Isa Etemesi.
Temesi. Karibu sana Haji Isa, na hebu msomee kitabu cha Rumi 10 mstari wake wa 10.
Asante.
Warumi 10 mstari wa 10
Alafu tunarudi kwako saizi yote mazana wale wengine.
inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa moyo mtu huamini hata akapata nini?
Haki.
Asante.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Na kwa kinywa kukiri, kwa kinywa mtu ukiri akapata nini?
Wokovu.
Aha, kwa hivyo unakiri kwa kinywa tu ukapata wokovu. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu, na Mungu akubariki. Isa, tutakuwa na wewe hapa muda si mfupi, tumalizane na watu wawili watatu hapa, alafu mengi tutaongea.
Tuongea.
Mimi kanzu nimeahidi ya kwamba nilikuwa na kanzu kama tatu nne, lakini tutaangalia Kama kuna ile itakutosha nyumbani pale kwenye zile kanzu zetu, na hata kama sivyo, baada ya siku 2 hivi utapata kanzu.
Nitakuwa nimepata.
Mimi nakuahidi popote pale utapata kanzu, pata kabaragashie kama haka kofia kama haka. Unajua wewe unataka hata ukifika pale uonekane kwamba wewe ni Muislamu, kweli si kweli?
Nataka kujua kwa mimi ni Muislamu, ni kweli.
Asante sana. Alhamdulillah kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa. Hii ndio kazi kubwa ambayo kwamba alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenda katika mji wa Taif na kupigwa na mawe kiasi ya kwamba mavazi yake kuloa damu kwa ajili ya kutangaza kalima hii ya la ilaha illallah. Ni yule mtume ambaye kwamba akiwa katika sakaratul maut analia umati, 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 umma wangu, umma wangu, umma wangu, umma wangu ni mimi na wewe na wale wengine. Na kama huyu ambaye kwamba alikuwa katika ukafiri ama katika dini zilizopotea, lakini leo amerudi katika dini yake aliyozaliwa nayo ambayo kwamba ni dini ya Uislamu. Mashallah, mashallah. Kwa hivyo tunazidi kuendelea na kupata uhondo, na tutazidi kuzungumza na baadhi ya watu tuweze kujuana na tuweze kuzungumza mambo mengi. Mzee, hujambo, habari ya jioni? Asante. Basi tukiwa katika barabara hizi tukifuatilia fuatilia habari zetu mbili tatu ili tuweze kutathmini hali na kujuana na kutembeleana. Naomba nimsalimie ndugu yangu. Jambo ndugu yangu. Asante, barikiwe sana. Basi alhamdulillah sisi tukiwa katika mji huu wa Eldoret ambao kwamba ni mji ambao kwamba una watu wengi na watu wenye mashughuli mingi. Naomba nimsalimie kakangu. Kakangu jambo. Asante sana. Basi alhamdulillah tunazidi kuendelea kupata baadhi ya mambo mawili matatu tuweze kujua ni yapi yanaendelea. Nimsalimie mzee wangu hapa kidogo naye pia. Mzee wangu jambo, lakini habari? Mzee anasema hapana. Tulia. Salamu tu za Mungu, salamu za Mungu, usikimbie. Salamu za Mungu ndugu yangu. Ndio. Unaitwa nani ndugu yangu? Asante sana. Kumaanisha kwamba watu wanafahamu haki na wanazidi haki, wanazidi kupata haki na haki itaweka huru. Kwa hivyo leo tuko katika dawa mtaani, ni katika mji wa Eldoret, na katika lengo la maksadi yetu ni kwamba watu wapate kupata ujumbe wa la ilaha illallah, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na alhamdulillah leo tuko katika haya maeneo ambayo kwamba ni maeneo ya roadblock katika mji wa Eldoret, na lengo na maksadi ni sisi tuweze kuwafikishia watu ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hii ndio kazi kubwa aliyofanya Mtume. Hii ndio kazi kubwa baada ya Mtume, masahaba nao walifanya kazi hii ya ulinganizi kwenda kupeleka ujumbe sehemu mbalimbali, na leo tumepeleka ujumbe katika mji huu wa nani, na alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hivyo tujaribu kuangalia tuone baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wanapita pita na kutembea, na katika hali kama hii ndio nitakana sisi Waislamu tuweze kufanya dawa kwa bidii, tuongeze bidii katika hali ya kufanya dawa, tuongeze bidii katika hali ya kuwafikishia watu, unaona ujumbe muhimu. Masai, ujambo? Asante. Wauza dawa, njoo kidogo nikupe zawadi na wewe pia.
Sawa. Ah,
Ngoja usikimbie. Ndio Masai, mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Saturday.
Saitoti. Unajua kuna Masai mmoja hapa alikuwa ni minister na alifariki, anaitwa Saitoti. Wewe Saitoti unashiriki na dini gani?
Ah,
Ngoja kidogo, dini ya Kimasai ama dini ya Kikristo?
ya Kimasai.
Angalia yule anakuita bana. Dini ya Kimasai.
Ngoja ngoja ngoja.
Ngoja kidogo nikupe zawadi. Nikupe zawadi. Ndugu yangu jambo bana. Asante sana. Habari zenu? Ndio, mbarikiwe sana. Ndugu yangu mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Jesekene.
Eh?
Jesekene.
Jesekene. Jesekene, wewe ni mtu Muislamu sio?
Hapana, mi ni Mkristo.
Yeah. Wewe ni Mkristo.
Eh.
Asante sana. Unasogea pande hii. Mkristo kanisa gani? Makanisa ni mengi, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness. Wewe ni wa kanisa gani? Hii nini? Kunguni kidogo na. Wewe ni wa kanisa gani? Eh?
Yangu
Usiogope kanisa kusema kanisa lako.
inaitwa Kings Highway.
Kings Highway. Highway. Ai, hii ilianza lini tena hii?
Sina ufahamu nilianza.
Unafahamu. Je, unaweza kuwa na swali yote ya kupenda kuuliza Waislamu pengine?
Hapana.
Okay, mimi ningependa kukuuliza Esekene. Esekene, wewe umezaliwa ukiwa Muislamu lakini ukatoka katika Uislamu. Kwa maana Uislamu maana yake unyenyekevu. Na hata mtoto mdogo anapozaliwa, ushaona picha ile mtoto akiwa kwa tumbo. Kuna zile picha tunachorewa mtoto akiwa kwa tumbo. Huyo mtoto sana anakuwa amekaa namna hii.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa Waislamu nao wakifanya ibada, wanaposujudu wanaweka kichwa chini namna hii. Ushaona? Hata mtoto huyu anasemekana, wanasayansi wanasema ama wanasema kwamba akiwa mtoto yule atatoka ghafla bila kuwa na mkunga pale karibu, mtoto yule atatoka kama yani kichwa kimeelekea chini, amesujudu. Unaona? Na hiyo ndio Uislamu. Uislamu maana yake unyenyekevu. Unyenyekevu, kutii amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Mtu kwa Muislamu ni kujisalimisha kwenye amri na hukumu za Mwenyezi Mungu. Je, wewe Ukristo una maana gani? Mimi nikitaka kukufuata sasa niseme Esekene, mimi nataka kumfuata Esekene, sasa niwe pamoja naye katika dini yake, nitafanyaje? Naam.
Sijui.
Kwa mfano ukitaka kuwa Muislamu wewe ni kusilimu. Kusilimu ni kutii amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu na kuwafuata manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu. Basi wewe ushakuwa Muislamu, hauhitaji kubatizwa kuingia kwenye maji, wala hauhitaji kukatwa kidole, hauhitaji kung'olewa meno sita. Wewe umekuwa Muislamu kwa hayo maneno. Ushai kuona Waislamu na msikiti?
Eh, ndio.
Ushai kuona? Je, katika msikiti kuna viti
Hapana.
na kanisani kuna viti?
Kuna viti.
Hebu tuangalie katika 21:12 Mathayo, tumsomee kwanza kidogo Sekene.
21:12.
Mathayo ni pande hiyo eh? Mathayo 21:12.
21:12. Nasema hivi. Na yoyote mtakayoyaomba.
21:12 Mathayo.
21:12 inasema hivi: Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Lakini
bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
asante. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliingia katika hekalu ambapo kwamba ni nyumba ya ibada, akapata kuna watu wanauza na kununua katika hekalu. Akakasirika, akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao. Kisha baada ya kupindua meza za wabadili na viti vyao, akawaambia, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya Bwana.
Ya sala. Nyumba ya kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini na viti, unaona?
Sala.
Na msikiti haina nini? Ndugu yangu jambo. Msalimie mtumishi. Haya. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Viti.
Lakini kanisani kuna meza na kumbe hiyo si nyumba ya nini?
Viti. Bwana.
Si nyumba ya sala, sio nyumba ya nini?
Sala.
Na msikiti haina meza na viti, kumbe msikiti ni nyumba. Masai, jambo jambo jambo. Kuja kuja msalimie Masai. Ngoja kidogo nimsalimie Masai hapa. Masai rafiki yangu sana. Ero, habari gani? Ndio, mimi naitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Unaitwa nani?
Saren,
Zaro, unatoka Narok, unatoka Masai ni sehemu gani? Unajua kuna Masai wa Tanzania, kuna Masai wa Uganda, kuna Masai wa Kenya. Wewe ni wa wapi?
Tanzania,
Tanzania, Morogoro ama Arusha ama mji gani?
Arusha.
Arusha. Ah, asante sana. Mimi nafahamu ya kwamba kuna Masai mmoja alikuwa anaitwa Leonardo. Yeye ni Muislamu mpaka amechaguliwa kuwa ni mkubwa wa Waislamu wote Kenya hapa, mkubwa wa Supreme Council of Kenya. Unaona? Sasa na mimi naye Masai nimeamua kukuita nikukaribishe katika dini ya manabii, dini ya Yesu, dini ya Isa, dini ya Ibrahimu, dini ya Muhammad ambayo kwamba ni Uislamu. Unasemaje?
Nitakuja lakini acha nijipange.
Ndiyo, lakini unashiriki na kanisa gani Masai?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Ngoja ndio, ngoja kidogo, utanipa faida ndugu yangu, usiondoke naye faida muhimu. Ndio, lakini subiri kidogo. Je, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Catholic.
Oh, Mkatoliki. Sasa katika kanisa Katoliki kuna ile sala ya Maria. Sijui unaifahamu?
Hapana fahamu.
Sasa hebu sikia kama nitakuwa nimekosea.
Ngoja kidogo, niko na haraka kidogo.
Eh? Kuna haraka. Asante sana. Basi sote nikupe zawadi uondoke basi. Asante. Huyo ni Masai na tunazidi kuzungumza naye na bado tunaendelea kuzungumza nao na kuwapatia dada zangu habarini. Hamjambo? Sasa ndugu yangu tulikuwa tujamaliza mimi na wewe mambo yetu. Njoo kidogo tumalize alafu ndo twende. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu ndugu yangu, nasemaje? Nataka wewe uwe Muislamu, uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Kwa maana maandiko yanasema Wakristo wote wataenda jahanamu. 15:18 wa Korintho wa kwanza. 15:18 wa Korintho wa kwanza. 15:18 wa Korintho wa kwanza.
15:18 Wakorintho wa kwanza. Leo Wakorintho wa pili, unaenda Wakorintho ngapi?
15 kwanza.
15:18.
15:18 Inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Nasemaje? Maandiko yanasema na hapo wao nao waliolala katika Ukristo wewe
Kristo.
umefanyaje?
Potea.
Na mtu aliyepotea anakwenda wapi siku ya mwisho?
Jehanamu.
Eh?
Jehanamu.
Jehanamu. Wewe uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kama uko tayari kwenda jehanamu, itabidi uwe Muislamu. Kwa maana Waislamu Mungu amewaahidi kupata uzima wa milele. Unaona? Unasemaje?
Siko tayari.
Hauko tayari? Kwa nini?
Mimi nabakia kuwa Mkristo.
Eh?
Nabakia kuwa Mkristo.
Utabakia kuwa Mkristo, uende jehanamu sio?
Ndio.
Uko tayari kwenda jehanamu? Utaweza kustahimili hiyo moto wa jehanamu? Eh? Ndugu yangu karibu, usifanye moyo kuwa mgumu. Hamjambo bana? Asante. Ndugu yangu ulisema unaitwa
Tesekene.
Ezekieli. Karibu sana ndugu Ezekieli, karibu sana na usio na wasiwasi. Sisi Waislamu tunawapenda sana. Dada ujambo? Nisalimie dada hapa kidogo. Dada habari?
Nzuri.
Ndio, siogope. Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Wini.
Wini. Naona unafanya kazi nzuri ya kusoma mahindi. Naona Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Mimi naitwa Abubakar, ni mwalimu wa Kiislamu na nimeamua kukaribisha wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Mamangu hawezi kubali.
Sasa wewe bado uko chini ya mama? Uko class ngapi?
Form 3.
Oh, form 3 unasoma. Lakini unajua ukimaliza form 3 ukawa na kwako unaweza kubali kusilimu. Unaweza sasa uamuzi utakuwa ni wako.
Ndaona.
Utaona. Lakini unajua Uislamu ndio dini ya Yesu, ndio dini ya manabii. Alaikum salaam wa barakatuh. Eh?
Eh, najua.
Unajua eh? Asante sana. Na dada mdogo anaitwa nani?
Diana.
Eh?
Diana.
Diana. Ah, asante sana Diana. Na wewe unasemaje? Unapenda Uislamu?
Ah,
Upendi? Unapenda dini gani?
Kristo.
Asante. Wewe ni Mkristo wa dini gani?
Hmm? Si dini ya Kikristo.
Wewe ni Mkristo wa dhehebu gani yani?
Wa kanisa.
Ya kanisa gani unaenda? PAG.
Ah,
Eh. Eh?
siendi kanisa.
Hauendi kanisa. Na unajua kwa nini huendi kanisa wewe? Ukienda kanisa utapata hasara, hasara mingi. 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Kwanza 11:17.
Inasemaje?
Korintho 11:17.
Ndio ushapata, iko ushaiona, nakwambia unafungua vitabu hivi ndio unaona mbele hapa. Wakorintho wa kwanza 15 11:17, alafu tuache dada afanye biashara.
11:17.
Unasemaje?
Inasema hivi, lakini katika kuagiza haya siwasifu haya kwamba lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
Rudia tena. Kwa maana
Kwa maana kwanza
mkutanikapo,
mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
maandiko yanasema hasara inapatikana wapi?
Hmm? Kanisani.
Wewe uko tayari kwenda kupata hasara?
Mm.
Eh?
Eh. Ah.
Basi usipate hasara. Usipate hasara. Sawa sawa dadangu. Mimi nawakaribisheni katika Uislamu. Uislamu dini nzuri. Mimi ukimaliza shule ukiamua kusilimu na ile buibui, nguo nzuri ile nguo kubwa ile na ile kitambaa unajifunga kabisa hapa, kuna kama maridadi kabisa. Unaona dadangu? Hivyo ndo Mariamu, ushaiona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth?
Mm.
Mariamu anavaa namna gani?
Kama Waislamu wa mama.
Anavaa vizuri Mariamu, anavaa zile kama wale kina mama wa Kiislamu, si kweli?
Mm.
Asante sana. Karibu sana. Bado nazidi kuongea na watu na kujuana zaidi. Kijana, ujambo? Vipi hali?
Nzuri.
Ndio, ni nani?
Abdikarim.
Abdulkarim Muislamu eh? Asante sana. Asante. Sasa Abdulkarim, unaenda msikiti gani hapa?
Hapa tu.
Naitwaje?
Yeah.
Msikiti unaitwaje?
Sijui jina bado mmeingia juzi.
Umeingia juzi kutoka Uganda. Ah, Abdulkarim. Alafu sasa mtume anatuhusia pia, yani Muislamu awe na ishara kujulikana ni Muislamu. Unaona nywele yako ni vizuri. Si ati nimesema ni vibaya umenyoa, lakini unatengeneza nywele vizuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea akakutana na mtu mmoja, nywele zake zimesokotana sokotana. Akauliza maswahaba, je, huyu hakupata cha kuchanua, yani kitu yani ya kuchanua nywele yake? Muislamu ukitaka kunyoa nywele yako unanyoa nywele yako yani Iwe zinatoshana vizuri. Unaona ndugu yangu? Hivyo ndivyo ndikana au vipi?
Poa poa.
Karibu sana Abdul Karim. Na sisi ni Waislamu hapa, tumetoka Nakuru tumekuja hapa na nini? Na tunaongea na watu kuhusu Uislamu. Tunafahamisha watu kuhusu Uislamu. Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Karibu sana. Karibu Kenya. Uganda umetoka sehemu gani?
Yeah, mimi sikaangi Uganda, nakaanga hapa, nafanya kazi ya magari.
Oh, asante. Lakini msikiti haujui. Unajua? Asante sana. Basi ndugu yangu jambo, habari gani? Mimi nafurahi sana kukuona kwa maana umetokea kazini, si kweli?
Yeah.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Koech Ezra.
Hata mimi ni Koech, Koech ya mune.
Achamegei kabisa.
Ngorongale.
Mami.
Ehe, ya Limbano.
Aba Bomet.
Bomet.
Yeah.
Hata mimi natoka Bomet County. Unajua Sotik?
Ange.
Inge ni Sotik? Inge ni Chemagel?
Ange kabisa. Chemagel? Ange.
Chemagel kwa ga hapo ndo nyumbani.
Oh, sawa sawa.
Asante sana. Sasa na mimi nataka kukaribisha kwa maana wewe ni mtu wa kwetu. Nataka uwe Muislamu.
Sawa sawa.
Utakuwa Muislamu lini sasa?
Maybe nisikie tu kwanza nita
Okay, usikie kwanza. Una swali yote ungependa kuuliza Waislamu Koech?
ai, sina. Hapana.
Uislamu gharara ni Uislamu. Uislamu dini nzuri sana. Gaigaso?
Kararan, kararan.
Sasa mimi ningependa kufundisha kitu kimoja. Wewe unaenda kanisa gani Koech?
African Gospel Church.
African Gospel Church. Kwa mfano mimi nimeamua ni mimi niko katika shirika la African Gospel Church. Nikahamia India. Je, nitashiriki na kanisa gani na huko hakuna Mwafrika?
Nitakaa tu.
Utakaa tu. Lakini sasa hebu angalia Uislamu 72:18 Qur'an.
72:14.
72:18 Qur'an.
72:18.
Mtu wa kwetu huyu bwana.
Mashallah, mashallah. Nasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema hivi, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ukienda India utapata msikiti, ukienda China utapata msikiti, ukienda yani Uislamu ni dini ambayo kwamba iko kila pahali. Bomet tumetengeneza msikiti, si unajua hivyo? Longisa tumeweka msikiti, unajua eh?
Najua.
Pale kwa Abdullahi Martim tumetengeneza msikiti pale Longisa, unaona bwana, hapo Mulot Waislamu wameweza kuingia, unaona eh? Kwa maana Uislamu ni dini ya kila mtu.
Kila mtu.
Lakini ukienda wewe kama wewe ni dini yako ni Waafrika, ukienda India utashiriki na kanisa gani? Unaona? Mimi kama Muislamu kwa mfano tunasafiri na wewe na ndege, na bahati mbaya ndege ikashika moto tukiwa katika ardhi ya China, na katika ile ndege yule rubani akasema, jamani, kila mmoja abonyeze kwenye ukuta, kuna mwamvuli wa kushuka, huenda ukaokoka, ile parachute. Basi Mungu akajalia tukashuka mimi na wewe salama salimini tukiwa katika mji wa China. Sawa sawa. Wewe kama dini yako ni Afrika, na utaelewana na vipi na Mchina ule?
Itakuwa ngumu kidogo.
Lakini mimi nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, najua hapo nasema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Sasa hapo najua ni wale ni Waislamu, naingia ndani pale na Waislamu nitasaidika, kwa maana Uislamu ni dini ambayo kwamba tunaabudu kwa lugha moja. Unaona? Tunaabudu kwa lugha. Ndio maandiko yanasemaje? Nenda katika kitabu cha Zakaria 14:9. Zakaria 14:9. Tafuta kitabu cha Zakaria nisomee.
Zakaria,
Leo tukiwa katika mji wa Eldoret tumekutana na ndugu yangu, pengine ni Gokwe, pengine ni Abule, pengine mimi ni Abule yake, kwa maana kule kwetu bana, mimi mlango wangu ni Kibindo, wewe mlango wako ni gani?
Ni Kibamwe Antelope.
Sasa unaona hatuko mbali mbali.
katika kitabu cha Zakaria 14:9.
14:9 nasemaje?
Nasema hivi. Haya. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Naye Bwana, yani Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Siku hiyo Bwana, yani Mungu atakuwa wangapi?
Jina moja.
Na atakuwa mmoja na jina lake ngapi?
Moja.
Unaona, ndio Waislamu wanamuita Mungu Allah. Ukienda kwa Mkalenjini anamuita Mungu Allah, bwana wewe Muislamu. Ukienda kwa Jaluo anaita Mwenyezi Mungu Allah. Ukienda kwa Mkikuyu anaita Mungu Allah. Ukienda kwa Mwarabu anamuita Mungu Allah. Ukienda kwa Muhindi anamuita Mungu Allah.
Ala.
Jina ngapi?